Ikiwa ni wiki ya maji duniani ambayo inasindikizwa na kauli mbiu isemayo uhakika wa maji kwa amani na utulivu, leo mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani Mwanza MWAUWASA imefanya usafi katika chanzo cha kuzalisha maji kilichopo Capri Point ili kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa watumiaji. Katika shughuli hiyo, mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira MWAUWASA, Mhandisi Robert Lupoja, amewaomba wananchi kutunza mazingira ya ziwa hususan kwenye vyanzo vya maji.
Siku ya leo tumeamka asubuhi alfajiri kwa ajili ya kufanya usafi kwenye moja ya chanzo chetu kikubwa cha uzalishaji wa maji cha Capri Point. Chanzo hichi kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90 kwa siku. Kama mnavyofahamu, katika hii wiki ya maji ambayo ina ujumbe inasema uhakika wa maji kwa amani na utulivu, tunaitekeleza kwa maana ya kuwa na uhakika wa maji. Tunaposema uhakika wa maji ni pamoja na uhakika na ubora wa maji ambayo tunayazalisha na kuyasambaza kwa wananchi. Kwa hiyo leo kama ambavyo nimeeleza kwamba tunafanya usafi kwenye chanzo cha maji. Kwa nini tunafanya usafi? Usafi unatakiwa kufanyika kila wakati, lakini leo tunafanya kama ishara mojawapo ya kwamba kwenye vyanzo vya maji vinahitaji kufanyiwa usafi. Lakini usafi hauanzii kwa watumishi wa mamlaka ya maji pekee. Kwa upande wa mamlaka ya maji tunamaanisha kwamba tukifanya usafi vizuri kwenye chanzo cha maji, maana yake tutatumia dawa kiasi kidogo kwa ajili ya kuyasafisha maji yale. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tunalifanya. Lakini kama sisi watumishi wa maji kufanya usafi kwenye chanzo, tunapaswa kushirikiana pia na wananchi. Kwa sababu usafi, kwa nini tunafanya usafi? Maana yake chanzo kimechafuliwa. Kinachafuliwa na nani? Maana yake ni shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika katika maeneo yanayotuzunguka kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo niombe kupitia kipindi hiki na wiki hii ya maji, basi nitoe wito kwa wananchi kwamba tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vyetu vya maji. Kwa sababu kwa bahati nzuri sisi Mwanza tuna chanzo cha uhakika kwa maana ya Ziwa Victoria, kwamba huduma yetu yote na hasa sisi mamlaka ya maji, vyanzo vyetu vyote vya maji sita vinatokana na Ziwa Victoria. Maana yake wananchi tunao wajibu wa kuhakikisha tunalitunza ziwa letu ili kusudi gharama ya kusafisha maji yawafikie yako yakiwa safi na salama, basi iwe ni ndogo, kwa maana ya kwamba dawa tutakazotumia, process ya kutibu itakayotumika basi iwe ni process ambayo inatumia gharama ndogo kiasi kwamba baadaye ile gharama ndogo mnanufaika wananchi moja kwa moja, kwa maana ya kwamba bei yetu haitakuwa kubwa sana. Kwa hiyo wananchi tushirikiane katika kulitunza ziwa letu ambalo ndio chanzo kikubwa cha maji kwa MWAUWASA. Na tunashirikiana vipi? Ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi ya vitu ambavyo havihitajiki. Kwa mfano, matumizi ya plastiki, matumizi ya makopo ya plastiki, matumizi ya vitu vigumu, au matumizi au uchafu wa majumbani kutupwa kando kando na ziwa na baadaye unaelekea ziwani wakati wa mvua. Kwa hiyo tushirikiane tuhakikishe kwamba uchafu tunaouzalisha kama wananchi basi tunautunza, tunautupa sehemu ambayo ni sahihi, ambayo baadaye hauwezi kurudi tena ziwani ukatusababisha sisi kuwa na gharama kubwa ya kusafisha maji ili yaweze.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji MWAUWASA Nelly Msuya ametoa dira nzima ya shughuli ya usafi katika chanzo hicho.
Naitwa Nelly Msuya, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza MWAUWASA. Leo lengo letu ni kufanya usafi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya maji, na hapa tumefanya usafi wa kuondoa magugu maji ambayo wakati wa mvua yanafika katika eneo hili ambalo unaliona liko kama kwenye ghuba kidogo. Kwa kawaida wakati ambapo hakuna mvua hakuna magugu maji mengi katika eneo hili ambalo ndio limechaguliwa kuwa chanzo kwa ajili ya mpango wetu wa Capri Point. Na kutokana na hivi sasa tumeamua leo Kufanya usafi, kuondoa magugu maji, lakini pia kushirikiana na wafanyakazi kwa kukumbushana shughuli mbalimbali na umuhimu wa kujitoa katika utekelezaji wa majukumu yetu ambayo ni muhimu sana. Kama unavyojua, maji ni uhai, na hivyo basi ni lazima tuwe tunakumbushana mara kwa mara kuhusiana na shughuli tunazozifanya, ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma kwa wateja, kuzungumza na wateja wetu vizuri, kutoa elimu pale ambapo wateja wanahitaji, lakini vile vile kufanya kazi zetu kwa weledi na kwa kujitoa, kwa sababu huduma ya maji si biashara zaidi, sehemu kubwa ni huduma. Katika eneo hili kama ambavyo mmeshuhudia, mmekuwa nasi tangu asubuhi, na sehemu kubwa ni magugu maji, lakini vile vile mmeshuhudia kuna taka ngumu kama vile plastiki ambazo kwa kweli katika utoaji wa huduma za maji sio katika eneo la vyanzo vya maji sio zuri kukutwa. Kwa hiyo tunahimiza na kutoa wito kwa wananchi hasa wanaoishi kando ya ziwa kutokutumia ziwa kama sehemu ya kutupa taka ngumu. Ziwa letu ni afya yetu, ziwa letu ndio uchumi wetu. Kwa hiyo tulitunze kwa kuhakikisha kwamba tunatupa taka ngumu katika maeneo yanayotakiwa. Lakini katika shughuli za usafishaji wa vyanzo itakayokuwa inaendelea sasa hivi, tutahakikisha kwamba pia tunashirikisha wananchi ili kuweza kutoa elimu. Kwa mfano, katika mwezi ujao tumepanga kwenda katika chanzo chetu cha Kayenze. Hicho ni chanzo kidogo ambacho kipo katika wilaya ya Ilemela.
Nao baadhi ya washiriki katika zoezi hilo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Elias Janksi, ni mtumishi wa MWAUWASA kama fundi bomba. Leo tumeshiriki zoezi la usafi wa mazingira ikiwa ni sambamba na wiki yetu ya maji. Kama mnavyofahamu kwamba wiki hii ni wiki ya maji. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa MWAUWASA tumeweza kuungana kwa pamoja na management nzima kwa ujumla, na katika swala kuhakikisha chanzo chetu ambapo ndipo tunapochota maji kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Mwanza linakuwa safi kwa kuhakikisha tunaondoa magugu maji kama mnavyoona huko, ili kusudi tuweze kupata maji ambayo yako vizuri, tuweze kuyatibu kwa kutumia gharama kubwa sana, yaweze kuwafikia wananchi wa Mwanza vizuri pasipokuwa na uchafu wowote ule.
Naitwa Zawadi Masome na ni mhandisi wa mamlaka ya maji, maji safi na usafi wa mazingira Mwanza. Jambo la leo ambalo ni kusafisha mazingira yetu ya chanzo cha maji ni ishara kubwa. Kwanza najisikia furaha kwa sababu haya maji ndiyo biashara yetu na huduma yetu tunaitoa huko. Kwa hiyo unaposhiriki kwenye kusafisha chanzo, maana yake unawatengenezea mazingira wateja wako kwamba wapate maji safi na salama. Na ukizingatia pia wiki hii ni ya wiki ya maji, hili jambo tumejisikia furaha, na kwa maana hiyo kusafisha chanzo cha maji ni ishara ya kwamba tunawajali wateja wetu.
Mimi ni Edita saa 8, hii ni News Update Media.